Tuko katika kuendelea na maelezo ya rihla, safari ambayo kwamba ni ya kimuujiza, safari ambayo kwamba ni ya kumpumbaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipitiwa na mitihani tofauti, kufiliwa na ngome zake na zipendi zake na kutokea yaliyotokea katika maudhi tofauti tofauti, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akamwandalia kipenzi chake safari kama hii ya Al-Isra wal Mi'raj. Isra kama ilivyoelezwa nyuma ni safari ya kutoka Bwana Mtume Muhammad kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis. Hii ni safari ya kwanza, na safari ya pili ni kutoka Baitul Maqdis mpaka kuelekea juu la baada ya mbingu saba na kuonana na Mola wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haikuwa ni safari ambayo kwamba ni nyepesi, japokuwa ilikuwa ni nyepesi, ni safari nzito. Lau mtu atataka kuenda ama kuipangilia safari hii, ni tuache safari ya Mi'raji ya kutoka Baitul Maqdis kupanda juu, kutoka tu Maka mpaka kufika Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, ni safari ya muda mrefu, haswa kwa wakati kama ule, kwa mpaka ukate miezi kadhaa. Safari ima ni kutembea ama ni kupanda kipando wanyama, farasi, ngamia, mpaka kupanda kipando ama kutembea, yatukua muda mrefu, miezi kadhaa wewe ukate mpaka kufika Baitul Maqdis. Sasa lau mtu ataka kuifanya kiyeye, uzito wake ni hali hii. Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu atuonesha utendakazi wake. Safari kama hii ilikuwa ni katika baadhi ya usiku peke yake. Yaani Mwenyezi Mungu alimtukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya usiku, wala si usiku mzima. Ndipo pale alipopambauka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kueleza watu wake yaliyotokea, yaliyotukia, wakawa washangaa na kumkanusha kwamba vipi mtu atatoka hapa aende mpaka Baitul Maqdis tena usiku hunu hunu, yani umeondoka usiku hunu hunu karudi usiku hunu. Ni kwamba ni jambo lilikuwa ni la ajabu kwa wao mno. Naangalia Bwana Mtume aliporudi katika safari hii ya Isra na Mi'raji, hakuwaeleza kwamba mimi nimetoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kisha nikatoka Baitul Maqdis nikaenda mpaka kazipanda mbingu saba nikaonana na Mola wangu. La, Mtume aliwapa habari tu ya safari hii ya ardhini, hakuwapa safari ya mbinguni, lakini waliruka. Je, kama Mtume angeliwaambia nimepaishwa, nimerufaishwa, ingelikuwa hali gani? Sasa likawa ni jambo la ajabu. Naam, jambo kama hili mtu akilifanya kiyeye mwanadamu kwa dhati yake laweza likashangaza, lakini madamu ni jambo ambalo kwamba limepangwa na aloziumba hizo, si la ajabu. Inama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Tukiangalia tu upande mwingine, sisi usingizini, mtu pengine ataota uko Amu, kapanda boti, kavuka, kapanda gari, kaenda mpaka Malindi, Mombasa, Mombasa kapanda ndege, akaenda mpaka Maka, kahiji, siku zote zile za haji kazitekeleza, akafanya ya kufanya, akaenda kanunua na mazawadi, akarudi, mara akishtuka uko pale pale kitandani. Ni vipi? Yeye uko pale pale kitandani, na pengine ile ndoto yake ilikuwa ni dakika 2 tu ama 3 ama dakika 1, lakini yeye katika usingizi wake akaona vile vile kama anavyosafiri kawaida, masaa yale yale, dharubu Zile zile, naenda mtu baada ya kuinuka, ikiwa alipata jambo la shida, mwili pia akasikia humuuma. Nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Sasa safari hii haingelikuwa ni miujiza ikiwa ni usindizini, kwa sababu usindizini jina limezoeleka, lawezekana hilo, lakini kuonesha kwamba safari kama hii ilikuwa ya kimuujiza zaidi ni kwamba ilikuwa ni kwa ruhu yake. Kama kwenye usingizi mtu inaopelekwa ni nini? Ni ruhu yake, mwili uko pale pale, uko hapo hapo, lakini ruhu ndio huwa ikifanyishwa kazi. Ruhu wengine wanena ni mfano wa mwili, lakini ni kitu ambacho kwamba hakionekani, hakihisiwi, yani huwezi kuishika ruhu, ni kitu maanawia, lakini ni mfano wa mwili. Na ruhu inapotoka katika mwili hunu, manake ruhu ni kipando na mwili ndio chenye kupandwa. Sasa kufa mtu sio kwamba ni kumalizika habari zake, kufa ni kutoka ruhu katika kiwiliwili, kwamba kiwiliwili pale tu ndo hakifanyi tena, lakini sio kwamba amekufa, la, ruhu iko, mwili ndio umekufa, haufanyi kazi tena. Sasa kwenye ndoto zaidi hutumika ni ruhu. Ukiona mtu umekwenda kule, umefanya lile, umetarubu ile. Sasa Mwenyezi Mungu kuonesha miujiza katika rehla kama hii ni kwamba kama alivyonena katika Qur'ani, subhanalladhi asra bi'abdihi. Hapa kuna dalili mbili kuonesha kwamba ilikuwa ni kwa ruhu yake alikwenda Bwana Mtume na mwili wake. Kwanza ni kuanza tu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kunena subhanalladhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na kilima kama hiki cha subhana kuonesha utukufu na utakatifu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala angetumia, ameanda Mola Subhanahu wa Ta'ala kutumia kilima kama hiki cha subhana, kwa sababu atakayo kuwaeleza mbele ni maneno makubwa, ni habari nzito yenye ukweli, ni habari za kimiujiza. Ikiwa ni masala ya ndoto peke yake, si jambo la kubabaisha wala la kustaajabisha. Angetumia Mola kilima kama hiki subhanalladhi, hangenena subhana. Kisha dalili ya pili kwamba ilikuwa ni kwa roho yake na mwili wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anena subhanalladhi asra bi'abdihi, ambaye kwamba amempeka mja wake. Mja bi'abdihi kwa maana ya roho yake na mwili wake, ndio mja kukamilika mja. Ile maana ya abdi ni kwamba ni kwa roho yake na mwili wake. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpeka Bwana Mtume Muhammad kama kumpumbaza katika safari kama hili, tena kwa muda ambayo kwamba ni mfupi sana. Na hili lawezekana, tukipiga mifano ni mingi katika maisha yetu tu haya, ambapo kwamba ni mambo pengine twayafanya sisi. Leo kuna rocket hizi ambapo kwamba za ruka ama zazunguka katika huu ulimwengu mzima, pengine kwa masaa fulani peke yake, na ni kitu tumekitengeneza sisi wanadamu, ambao kwamba wewe utaona haliwezekani, na tukiangalia taswira miaka ya nyuma lilikuwa haliwezekani mtu akate masafa hapa tu mpaka Malindi mpaka Witu tu utatumia muda mrefu sana kwa kusikilia, lakini tuangalie leo ni madakika ya kuhesabika, ni masaa ya kuhesabika. Sasa wanadamu waweza kutengeza chombo ambacho kwamba aweza kuzunguka katika ulimwengu mzima, akauzunguka kwa masaa fulani peke yake. Huyu ni mwanadamu, fakaifu Mwenyezi Mungu hawezi? Kama ilivyowezekana kufupisha masafa mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa zaidi na ana uwezo mkubwa zaidi. Kikubwa ni kuamini. Sisi itikadi yetu ni kuamini kila ambalo kwamba amekuya nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuliamini. Jambo ukiambiwa ni fulani ni binadamu, pengine waweza kunena haiwezekani, Lakini liwe jambo litakalo kuwa katika uzito wake na ugumu wake, maadamu ni Mwenyezi Mungu, basi hilo lawezekana. Ndio maana Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipopewa habari na kina Abu Jahli kwamba rafiki yako amekuja na maneno na habari kadha wa kadha, wasemaje, waonaje, wamuonaje kwa haya maneno yake? Sayyidina Abubakar bin Siddiq ni ule alikuwa na imani ya hali ya juu, ndio maana kaitwa Siddiq. Alikuwa na imani ya hali ya juu kwamba mimi namwamini kwa habari Mola Subhanahu wa Ta'ala, namwamini mtume kwa habari ambazo kwamba ni za juu. Itakuwa habari hizi za ardhini za kwenda kutoka Maka kwenda Isra, mimi namwamini habari za juu zaidi, habari kubwa zaidi itakuwa haya. Kwa hiyo kikubwa ambacho kwamba kinahitajika ni imani, na masala haya ya Isra na Miraj yameelezwa hata katika Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani wazi wazi kuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kweli. Kikubwa ambacho kwamba chahitajika ni kuzingatia na kutathmini safari kama hii ya Al-Isra wal Miraj. Tumeona kwamba kuna utendakazi wa Mwenyezi Mungu, miujiza ndani yake, kuna na mingi mingi mno ambapo kwamba yamepitia. Kisa kama hiki huwa kikisomwa kila mwaka, na yeo ndiyo siku yake katika misikiti tofauti husomwa, lakini tunapohudhuria katika kukisikia kisa kama hiki, tunuie kuchukua faida na kupata mazingatio, kwa sababu ni mengi ambayo kwamba yamepitika ndani yake. Subhanallah, mbali na kwamba ile safari tu ni safari ilikuwa kubwa, safari ndefu, lakini na yaliyomo ndani yake pia ilikuwa ni mambo mapana mno, lakini yote yalipitika katika muda mchache. Sasa rehla hii ni ambayo kwamba leo twaielezea kutoka Baitul Maqdis baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaswalisha mitume wote na kuonana na mabwana tofauti tofauti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza safari yake ya kupanda juu, na kila wingu ulikuwa akionana na watukufu katika mitume mpaka kusikilia katika wingu wa saba na kupita hapo. Ilifikia mahali mpaka swahibu yake katika safari kama hii Sayyidina Jibril akagoma katika kuendelea na safari kama ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona kuna rafiki humwata rafiki yake? Akamwambia, la, mimi nikiendelea zaidi ya hapa, alikuwa tayari hapo amepita zile mbingu saba, lakini amwambia Bwana Mtume, nikiendelea zaidi ya hapa ihtaraka, basi nitateketea, lakini wewe ukiendelea utaziteketeza. Sallu ala nabii, sababu kulikuwa na nuru kali kiasi ya kwamba ile nuru Sayyidina Jibril malaika, mfalme wa malaika, lakini hakuweza kuendelea kutahamal wingi ukali wa ile nuru, lakini akamwambia wewe ukiendelea utaziteketeza hizo nuru, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru yula nuru. Akaendelea Bwana Mtume Muhammad peke yake katika rehla kama hii. Kwa kufupisha, kikubwa ambacho kwamba alipewa kama zawadi baada ya kuenda katika rehla kama hii, kikubwa ni swala. Alipewa swala, swala zenyewe zilikuwa ni 50. Aliposhuka kutaka kurudi, akapambana na Nabii Musa. Nabii Musa alipomuuliza mambo gani katika mambo aliyomtajia ni kwamba nimepewa zawadi ya swala 50, kwamba ni faradhi yule umati wangu. Nabii Musa kwa kuwa ni katika mitume aliyomtangulia akamwambia, rudi muombe Mola wako hizo swala zipunguzwe, umati wako hawatoweza, kwa sababu wajua umati wake walikuwa na ugumu, na kila umma ukiendelea huzidi Udhaifu, rudi muombe Mola wako. Mtume Muhammad akarudi akawaombea umati wake tahfifu, zikapunguzwa akafanywa 45. Ikaenda tena akamwambia la, rudi, hizo bado ni nyingi kwa umati wako. Karudi tena, ikaenda namna hiyo mpaka ikabakia zipindi zitano, na ilikuwa ni 50, ikabakia zitano. Nabii Musa akamwambia Mtume, rudi tena, hawatoziweza umati wako, ni nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo akaona haya, akamwambia la, siwezi. Kutoka 50 mpaka 5, kisha 5 pia akamwambia la, siwezi tena. Sasa tuangalie swala ilikuwa ni zipindi 50. Yeo zipindi zimezobakishwa ni zitano, lakini hali ni hii. Yasikitisha haswatan katika moyo wetu huu wa Lamu na haswatan katika sehemu zingine. Utaona pengine msikitini wakati wa swala ya jamaa ni imamu na mwadhini wake, ama imamu na maamumina wale ni wawili ama ni watatu. Yasikitisha moyo wa Kiislamu. Sio kwamba hakuna watu, hatuwezi kutoa dalili katika hunu moyo wetu wa Amu kwamba watu hawako muda kama ule, la, haiwezekani. Hata wengine wako, lakini si kwa idadi ile, watu wawili ama watatu ama wanne. Lakini ni kwamba sisi tumekosa ihtimamu ya swala, na tukitamali malasaf, misikiti mingi, wewe ingia uswali, angalia wanaoswali kina nani, utaona wanaoswali ni wazee. Barobaro wako wapi? Hawa wazee walipata mafundisho kwa wazee wao, walikishikwa mkono kwenda msikitini. Leo mtu hataki kumtukua kijana chake kwa kuwa pengine sababu kubwa ni kwamba atafanya fujo ama atafanya yao ama atakuwa namna yao. La, mafundisho hawa ambao kwamba waswali ambao kwamba tuwaona watu wazima katika misikiti yetu, barobaro hakuna. Huu ndio ukweli, walikuwa wakishikwa mikono, na hali ikiendelea namna hii idadi itapungua, kisha ndio pale kutakosekana haswa wenye kuswali. Sisi tuwaona ni sahali, lakini itafika wakati hali itakuwa ni kama hiyo. Swala ni kitu muhimu, na kuonesha ukubwa wake ni kwamba Mtume alipewa katika rehla kama hili, na swala ikitengea na mambo yote hutengea duniani na katika maisha ya barza. Kwanza mtu anachohesabiwa ni nini? Ni swala. Tofauti yetu sisi na wengine ni swala. Sasa ni lazima tuangalie upungufu uko wapi kwetu sisi awala, kisha na kwa vijana zetu, na vipi tutalirekebisha. Mtu asoswali huondoka baraka katika maisha yake. Mtu aenda mbio wewe asubuhi, pengine waata hiyo swala kwa sababu ya kupata pato, ya kupata riziki, lakini kumbe huyu huyu hapo kuyokimbia hiyo swala ndio kucheleweshewa riziki yako. Vipi wewe amri ya Mwenyezi Mungu utaichelewesha, kisha mambo yako ataka Mwenyezi Mungu akupe haraka? Ni kwamba mambo yake Mwenyezi Mungu uyakamilishe kwa wakati wake, na haja zako ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe kwa wakati wake. Lakini hatari yenyewe ni hii, na Mtume alionyeshwa mambo mengi, watu wakiadhibiwa kwa adhabu tofauti, wenye kusengenya adhabu yao leo tutasikia katika kisa Miraj, wenye kunena urongo, wenye kula riba, wenye kufanya kadha, wote Mtume alionyeshwa kwa sababu sisi tupate mazingatio, tusiyafanye yale ambayo kwamba alionyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio itakuwa tumepata salama hapa duniani na kesho akhira, mwisho mpaka ikawa ni kuzungumza na kuonana na Mola wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiki ndio kilikuwa kitu kizuri na kitamu zaidi kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia kufuata ya kheri, kufanya ibada na kuepukana na ya shari, kuepukana na shetani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atatupa fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.